Yes, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri na yale yanayotarajia kujiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Kubwa zaidi ni kuhusiana na hili ambalo linamkumba Pablo Franco Martin, kocha mkuu wa Simba Sport Club ambaye amefungiwa mechi tatu na faini ya shilingi milioni 2.5 katika makosa matatu. Makosa haya ndiyo yaliyosababisha kufungiwa na kupigwa faini kwa Pablo Franco. Kosa la kwanza, kugoma kufanya mahojiano baada ya mechi na Mbeya City. Kosa la pili, kupiga teke chombo cha kuhifadhia barafu. Kosa la tatu, kugoma kufanya mahojiano baada ya mechi ya Mtibwa Sugar. Pia akapigwa faini kwa kosa kama hilo hilo mechi na Kagera Sugar, faini ya shilingi milioni 1. Jumla zikatimia shilingi milioni 3.5 katika faini ambayo ameweza kupigwa kocha huyo Pablo Franco Martin. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 2.2 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kocha wa timu ya Simba Pablo Franco amefungua michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa kupiga teke chombo maalum cha kuhifadhia barafu, vinywaji vya baridi wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Hii ni mara ya pili kwa kocha Pablo kufanya tukio la namna hii, ambapo mara ya kwanza alipewa onyo baada ya kupiga teke kiti katika mchezo wa timu yake dhidi ya timu ya KMC uliofanyika kwenye uwanja wa Al Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 45 ibara ya pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Kocha wa Simba Pablo Franco Martin ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na waandishi wa habari mara baada ya mchezo tajwa ambao nimekwisha kukujuza hapo juu kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 ibara ya pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Klabu ya Mtibwa Sukari imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia katika eneo la kucheza pitch mara baada ya mchezo huo kumalizika, huku wadhamini wa ligi kuu wenye haki za matangazo ya runinga Azam TV wakiendelea na mahojiano na makocha. Adhabu imetolewa kwa mujibu wa ibara ya 47 kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinaendelea, lakini pia hapo hapo naweza kukujuza kwamba mchezaji wa klabu ya Young African Jumaa Shaban amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 41 mstari wa kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Pablo Franco Martin ambaye ameweza kupigwa faini ya shilingi milioni 2.5 kwa makosa hayo matatu na kusimamishwa kutokuchezesha au kutokuwa kocha katika michezo ambayo inamhusu. Ukweli kuwa TFF wamefungia kocha kwa kosa la Azam TV wenyewe. Mechi ya Kagera Sugar kocha alienda kufanya mahojiano, ila kwa bahati mbaya mtangazaji wao lugha ikawa ngumu, shughuli ikaishia hapo. Wao wakaomba badilishiwe mtu kwa sababu mtu wao lugha haipandi. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kuhusiana na kosa kuhusiana na yeye kukataa mahojiano mbele ya Azam TV. Lakini kubwa zaidi, amekwisha kufungiwa kutoweza kusimamia michezo mitatu na faini hiyo mara baada ya makosa hayo matatu ambayo nimekwisha kukujuza. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea dhidi ya kocha mkuu wa Simba Franco Pablo huyo ambaye anaendelea kuinua klabu hiyo katika kuleta yale ambayo ni bora zaidi. Nitasoma maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa ambazo utaendelea kunijuza, lakini cha msingi unaweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa. Link yako kwa marafiki, ndugu jamaa ni bora zaidi, lakini pia unaweza kunifollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar, itapendeza zaidi.